Katika Bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, na ambapo sherehe za mashujaa za 59 ziliandaliwa, uwanja huu ulikuwa umejaa Wakenya walio na furaha na ambao labda ilikuwa siku yao ya kwanza kufika katika Bustani ya Uhuru. Sherehe hizo ambazo zilijawa na mbwembwe za kila aina ziliwaleta pamoja wanajeshi wa vikosi tofauti na pia ilifuata itifaki za kijeshi. Desturi za kijeshi kama ada, bendera ya kikosi kinapaswa kuwa mbele ya gwaride. Na ilipofika saa 5 kamili, amiri mkuu wa majeshi Rais William Ruto akawasili katika Bustani ya Uhuru akiandamana na mkewe Rachel Ruto na kisha akaelekea kukagua gwaride la heshima. Kama kawaida, viongozi mbalimbali wa dini waliongoza kwa maombi ili kukabidhi siku ya mashujaa katika mikono ya Jalali.
Dini na dini pia una uzima na kupata na upate. Similani. Similani.
Hapo baadaye wanafunzi kutoka shule ya msingi tofauti wakatumbuiza Wakenya kwa jumla. Wanaburudani hata hivyo walipewa nafasi ya kutumbuiza amiri mkuu wa majeshi, nyimbo mbalimbali za amani zikitawala Bustani ya Uhuru. Aidha, viongozi mbalimbali walishuhudia sherehe hizo ikiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mawaziri mbalimbali na wakili maarufu Miguna Miguna ambaye amewasili mapema leo kutoka nchini Canada. Sherehe hizo zinawadia ambapo Wakenya wamekabwa koo na gharama ya juu ya maisha, huku zaidi ya kaunti 20 zikiathirika na baa la njaa na ukame. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.